Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Juma Lokole. Juma Lokole bana, sasa hivi na Zari the Boss Lady naona ushikaji upo wa kutosha sana. Wanapatana kwa sababu Juma Lokole siku hizi mpaka anaenda kucomment kwa Zari the Boss Lady. Kitu ambacho ni nadra sana kukiona Juma Lokole anafanya hivyo. Juzi kati hapo Zari aliweza kuposti ujumbe Instagram yake na Juma Lokole akaenda aka comment. By the way ilikuwa ni juzi kumkumbuka kuzaliwa ya mtoto wake Zari the Boss Lady ambaye ni Pinto. Juma Lokole akaenda comment pale, watu washangaa sema, "Hey, Juma Lokole mnafiki, siku hizi unafika paka kwa Zari the Boss Lady." Lakini zamani hiyo mambo haikuwepo. Kwa tunasema kwamba wakati unabadilika na watu wanajifunza kulingana na matukio kwamba sema bana nimeshamchamba sana, inabidi sasa hivi tuanze kuishi peace, vitu kama vile. Kwa hiyo Juma Lokole sasa hivi tunaweza kusema kwamba amekuwa fresh na Zari. Ni muda mrefu sana hajamwandika Zari the Boss Lady kwa mabaya na kuandika kitu chochote kibaya kwa Zari the Boss Lady, isipokuwa siku hizi naona anakuwa anamsifia sana kama zamani hivyo kwa anafanya. Na watu mara nyingi wanakuwa wanasema kwamba Juma Lokole huwa anafanya hivi endapo akiona Zari anataka kuja Tanzania, anaamua kujiweka karibu, anaamua kujiweka karibu kwa sababu Zari alishawahi kusema kwamba Juma Lokole, mimi ningeamua nimwambie Diamond bosi wako akufukuze kazi, angekufukuza, lakini tu kwa sababu niamua tu kukuhurumia. Unajua zile ilikuwa ni ujumbe ambao mwanadada Zari the Boss Lady aliingia live na kuanza kuongea Juma Lokole alikuwa anamchamba Zari, anamchamba, lakini akasema kwamba nilimsamehe tu, nikaamua nimwache tu, lakini nilikuwa na uwezo wa kumwambia kwamba Diamond yeye huyu simtaki, na Diamond angefanya hivyo angenisikiliza. Sasa Juma Lokole akionaga anaanza kumpost Zari, wanaamini kwamba huenda anatafutaga kujisafisha kwa Zari the Boss Lady. Sasa Juma Lokole ameweza kuposti video hiyo ya Juma Lokole. Mkwanza tuangalie video. Kama ulivyotoka kuangalia video, Juma Lokole akaja kusema kwamba akaposti na kusema kwamba Zari anaitwa Zari the Boss Lady kabali yao mjini. Anaitwa Zari the Boss Lady, Zari the Boss Lady au Zarina Hassani kabali yao mjini. Baada ya kusema hivyo Juma Lokole, naona comments za watu ni nyingi, wasema kwamba huyu dada filter zinamsaidia sana jamani, ni mzee wa hela yote. Yaani Zari ni mzee wa hela yote, filter zinamsaidia. Baada ya kusema hivyo, Team Zari wamemind sana. Yaani boss unamwambia kwamba ni mzee wa hela yote kabisa bosi, ambao sisi tunamwaminia ni mrembo mdogo mzuri, amebarikiwa kila kitu anacho, alafu namuita ni mzee. Kwa hiyo anasema kwamba kuna ubaya kuwa mzee na wewe utazeeka. Jaribu kuweka filter na wewe kwenye mikono maana ni mikubwa mikono kama ya The Rock. Wanasema kwamba raha ya uzee ni kumwabudu Mungu na si kukimbizana na dunia. Kwa hiyo Zari the Boss Lady inatakiwa amwabudu Mungu kwa wakati wake, kwa sababu muda umeisha, inabidi amkumbuke Mwenyezi Mungu kwa sababu ujana ashaspendi, sasa hivi amezeeka, aanze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Jamani, sio ya maneno yangu, ni shabiki mmoja hapa ana comment. Anasema kwamba we kumbe na Insta nako kuna Mungu. Alafu nikukumbushe tu kitabu kitakatifu kinatutaka tumwabudu siku za ujana. Tushachelewa isee. Kwa hiyo kwenye uzee inabidi tule bata. Jamani, Mungu mnamkufuru. Eti kitabu kitakatifu kinatukumbusha tumwabudu Mwenyezi Mungu siku za ujana. Unasema kwamba yani nimekucheki nikakurumia na huo mwili du kitambo ufike miaka ya Zari sijui utakuweje. Haya, Mungu akupe maisha marefu. Naona wameenda kumwangalia wakakuta ni mtu fulani ambaye hafanani. Huyu anasema kwamba pole sana dada, naona unahangaika na Zari wakati humwezi kwa chochote. Huyu anasema kwamba naombeni mnisaidie mwanya kwa Kiingereza unaitwaje? Wanasema kwamba ila Juma bosi wake hajamposti Dylan mpaka sasa, tunakukumbusha tu. Wanasema kwamba sema Zari anazeeka vizuri baraa, pesa hizi utakataa kuwa miaka 50 Jamani, sikaandika manini. Wanasema kwamba ila Zari hapo ndo akawa mtu mzima mwenzangu kabisa. Naona uzee unamnyemelea. Sasa hivi hana ujanja tena. Wanasema kwamba huyu dada anampenda, anamsupport baba watoto wake vya hatari. Anasikiliza ngoma ya hiyo hiyo waiona hiyo. Wanasema kwamba anabembeleza labda atapaswa eti atapashwa kipolo, ndio maana anajisikilizisha nyimbo za Diamond ili aendelee Diamond kumsupport, labda hata siku moja aje siku moja amchukue hata kidogo apashe naye kipolo. Maneno ya watu jamani. Kwa hiyo Zari the Boss Lady anajipendekeza kwa Diamond. Huenda, lakini hatuna uhakika. Lakini hawa kumbuka ni wazazi. Huyu anasema kwamba si unataka kuona yaliyomo kama huwezi just sit, acha upuuzi. Anasema kwani unateseka na jina la naona hapo wanabishana tu. Wanabishana kuhusiana na Zari kuonekana kazeeka. Alafu ana fita zinamsaidia watu wanavyodai. Huenda inawezekana ni timu Hamisa hii kwamba Zari ameshazeeka, fita zinamsaidia, hana issue sasa hivi, kaishiwa kabisa, kashabuma. Huyu anasema kwamba Juma Lokole unampenda sana Zari the Boss Lady. Naona siku hizi umeshaacha kumchamba. Yeah, of course sasa hivi Juma Lokole kapunguza kumchamba Zari the Boss Lady. Tajiri, bosi, unajua bosi kuwa unamchamba chamba sometime unaweza kujikuta unakosa mambo mengi, hata ofa za kwenda hata South Africa ukakosa kwa sababu ya kuchamba chamba kwako. Kwa hiyo inabidi sometime uheshimu na uwe na heshima kwa bosi wako. Huyu mwingine anasema kwamba Zari ni moto, Zari hakuna wa kulingana naye hata siku moja. Waiteni wote vigagula. Jamani, mtu anaandika matusi kweli. Waiteni wote vigagula, tuone nani anaweza kumfikia Zari the Boss Lady. Zari ni kiboko ya wote. Zari ndo kiboko ya wote. Huyu anasema kwamba mimi napenda sana Zari kumuona. Huyu mwingine anasema kwamba Juma Lokole hiyo inaona imetaradadi South Africa. Wanasema kwamba hana lolote, kabadilika sura, ujue anazeeka sana huyu. Wanasema kwamba Juma birthday ya D Dylan leo mbona hamjamuishi? Wanasema kwamba hapo ndo nakupendaga sasa, Juma Lokole. Wanasema sio Zari Nyange tena huyo, huyo ni Zari the Boss Lady. Huyu anasema kwamba anakupenda sana Mama T. Wanasema kwamba Mama Tiffah hiyo hiyo waiona hiyo. Anasema kwamba mbona sio ni Watandale ama mambo bado. Anasema kwamba kweli yeye amekuwa side chick kabisa, mpaka na nyimbo zinapigwa siku hizi anajibebisha kwenye nyimbo za Diamond. Wanasema kwamba mzee wa kufufuafua. Wanasema kwamba naiona hiyo. Wanasema kwamba ajuza on freak. Wanasema kwamba ameshazeeka hana mpya huyu. Wanasema kwamba hiyo umri wake sawa na Jennifer Lopez. Wanasema kwamba huyu ameshaishiwa, kashazeeka kwa sasa, hana jipya tena Zari the Boss Lady. Wanasema kazeeka kwani kamzaa bibi yako? Mwacheni, acheni kuongea mambo ya ajabu. Wanasema kwamba Juma leo kazaliwa mtoto wa Hamisa lakini hujamposti. Kwa nini? Lakini mnakuwa na roho mbaya. Hizo ni baadhi ya comments za kwa Juma Lokole baada ya kumposti Zari the Boss Lady na kusema kwamba anaitwa Zari Hassan the Boss Lady. Unaona maoni gani? Weka comment yako na sisi tutapita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.